Iliyokuwa na tashtiti na jakamoyo jingi, lakini hatimaye leo wanakwenda kuwakilisha nchi kwenye kombe la dunia. Mheshimiwa Waziri, kuna vitu usisubiri kuelezwa wakati umeshaondoka duniani. Nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wa kwanza kwa kweli, na leo tunazungumzia mabinti, of course na Tembo Warriors washaondoka, amepeleka timu kombe la dunia, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Of course na viongozi wetu wengine wameweka rekodi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kwa muktadha wa leo tukupongeze wewe kiongozi wetu kwenye wizara, waziri mchapakazi. Sasa kuna neno moja sijui atatueleza baadaye, tuendelee nao tusiendelee nao. Anajiita mtu kazi. Sasa kuna mtu kazi mmoja kila kazi anashindwa. Sasa sijui waziri atatupa guidance, tuendelee kuita mtu kazi au tubadilishe. Lakini tumpongeze kiongozi wetu, ametupa maono, ni mfuatiliaji, ni msimamizi. Wakati mabinti wanapambana uwanjani, tulieleza siku ile Ikulu, sisi wengine huku viongozi mbalimbali tulipambana nje ya uwanja, sio kwa fitna au kwa masuala mengine, lakini kuhakikisha wanaishi vizuri kambini, maisha yao yanakwenda kama ambavyo tumeona leo. Kwa hiyo tumpongeze sana waziri wetu. Sasa nafikiri wengine kwa meza kuu labda tutumie itifaki tu kuwapongeza, si ndio? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nakupongeza. Unajua leo umekaa hapo, nafikiri utakuwa mkuu wa wilaya ya kwanza kuiaga timu inaenda kombe la dunia. Hongera kwako. Mzee Tembe yeye ana pongezi nyingi, lakini kwa leo pia tumpongeze kwamba ni mwenyekiti wa kwanza wa BMT anaaga timu inakwenda kombe la dunia. Ndio rekodi kidogo kidogo hivyo. Kaka yangu hapa naye kashaingia kwenye msafara wa mamba, sio nasema na Kenya wapo. Alikuwa haonekani kwenye michezo, sasa leo tumemuona, si ndio? Tumkaribishe kwa makofi matatu. Moja, mbili, tatu. Bwana, tunataka hayo mabima bima, hayo makavareji manini yaendelee kwenye michezo na sekta nyingine za wizara yetu. Lakini leo kaka yangu hapa naye anakuwa nafikiri CEO au DG wa kwanza unaaga timu kwenda kombe la dunia wa kampuni ya bima. Unakuwa na wewe unaweka rekodi. Hongera sana kwake, makofi. Kwa hiyo nyinyi wote huko najua, lakini sasa na mimi kidogo nipate makofi yangu, si ndio? Bwana, utafanyaje? Utafanyaje bwana? Ndio katibu mkuu wa kwanza. Unielewa? Unaaga kwanza kwa hiyo nilikuwa katibu mkuu wa kwanza kuhakikisha timu inaenda kombe la dunia. Leo ni furaha yangu kwamba tunawaaga. Na Mheshimiwa Waziri, labda kwa maana ya masuala ya kiutawala mawili, la kwanza tuwajulishe Watanzania kwamba mabinti hawa kwanza wanakwenda nchini Uingereza kuweka kambi ya jumla ya wiki mbili, wataondoka siku chache zijazo, na baada ya Uingereza, Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, ndio watakwenda nchini India kupambana. Hii nayo ni mara ya kwanza timu ya taifa ya Tanzania na inayokwenda kombe la dunia inakwenda kuweka kambi kwenye nchi kama Uingereza na kwenye club inaitwa Southampton. Kwa hiyo mabinti wanakwenda Southampton. Mimi sijai kufika huko, sijui waziri wangu kama kafika. Maana yake ni kwamba kwa vijana wengine kote nchini, ukitumia vizuri kipaji chako, limits za mafanikio hazina ukomo. Fursa zipo. Sisi huku serikali kazi yetu ni kuwezesha, na tunawashukuru TFF, tumeshirikiana sana, lakini wanapokwenda hawa mabinti, TFF kuna mambo imefanya na serikali kuna mambo imefanya. Hawana stress nje ya yale yote ya bima. Mheshimiwa Waziri, anapoishia huyu jamaa kwenye bima, serikali imetake cover kila kitu, yani sosi, ukitaka wale nyama, kachumbari. Kwa hiyo mkiwa kule Southampton agiza, ukitaka pilipili waongeze, waambie tu wazungu kwa Kiingereza, unaona more second second, pilipili zaidi kuwa free kila kitu, bima maeneo mengine tuko vizuri. Mheshimiwa Waziri, pia leo tumewapa jezi kwa uwakilishi timu yetu nyingine ya Tembo Warriors katika rekodi nyingine pia ya nchi hii, na ndio maana wakati fulani tunasema Mheshimiwa Rais wetu tuendelee kumwombea, si ndio? Analeta inspiration kubwa sana kwenye sekta zetu. Tena leo tumeshaiaga, imeshaondoka, lakini mfahamu tu timu yetu nyingine iliyofuzu kombe la dunia, Tembo Warriors. Unajua hiyo yani hii wizara ya kazi, si ndio? Lakini sio yule mwenyewe. Wizara ya kazi hii.
Tembo Warriors nayo furaha kuwajulisha tayari wako nchini Uturuki. Tulieni kwanza, mtapiga makofi. Maana wizara ya mtukazi, ndio? Ila tafadhali usiongeze ile neno la pili, si nani manini, si mtukazi mwingine. Hii wizara ya mtukazi tayari pamoja na leo Serengeti Girls wanaondoka kesho kutwa kwenda Uingereza kwa kambi, then kombe la dunia. Tembo Warriors nao waliofuzu kombe la dunia tunapozungumza wako Istanbul, Uturuki, kwanza kwa kambi ya wiki mbili. Haijai kutokea hapo, ndo makofi sasa. Kwa kambi ya wiki mbili Istanbul, Uturuki. Baada ya hiyo kambi yao ambao wameshaianza kule na wameshacheza mechi moja. Sasa taarifa walioletewa ina neno refu sana. Nimeambiwa kwa taabu sana wamefungwa goli 1-0. Ni nchi gani? Hispania. Wamefungwa na Angola. Angola kwa Afrika ndio team rated namba 1 kwenye soka la walemavu. Na historia inaonyesha tushacheza nao. Mechi ya kwanza tulikula 5-0, mechi ya pili tulikula 4-0. Kwa hiyo mechi ya juzi ya trial sasa tumefungwa kwa tabu sana 1-0. Makofi kwa Tembo Warriors. Na siku mbili tatu zijazo tunafanya training game nyingine na Morocco kule kule. Kwa hiyo timu iko kazini, serikali iko kazini. Naomba kila Mtanzania, mwanamichezo, mwana sanaa naye awe kazini. Kwa hiyo Tembo Warriors tayari wako Istanbul, wanaanza mashindano yao. Mechi ya kwanza itakuwa tarehe 1 mwezi ujao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nilitaka tu pale ambapo bima inaishia nitumie fursa hii kama mtendaji wa wizara pia kuwathibitishia yale yote ya kiutawala kwenye sekta za michezo. Timiza wajibu wako, maeneo mengine tuachie sisi wazee wa kuweka makachumbari, pilipili, hoho, tomato kidogo, chumvi kidogo, si unanielewa? Asanteni sana kwa kunisikiliza.